Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa malori ya michanga huko Kongowe nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam wamesema utaratibu uliowekwa sasa wa upakiaji michanga kwa mkono badala ya ule wa zamani wa kutumia kijiko umesababisha kuleta hali ya kutoelewana baina yao. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wanaopakia mchanga kwa kutumia kijiko wamesema hali ya usalama kwa sasa katika mashimo ya michanga imekuwa ni ndogo kutokana na kugawanyika na kuwa makundi mawili, na hivyo kuleta mvutano mkubwa unaopelekea wengine kushindwa kuifanya kazi hiyo.
Unajua, ukiangalia upakiaji wa mikono na upakiaji wa mashine unatofautiana. Tofauti kubwa iko swala la muda na swala la usalama pia.
Kwa hiyo kwenu nyie mlitakaje?
Tulikuwa tunataka kiondolewe kipengele hiki cha kuwekeana zamu kati ya mchana na usiku, kwa sababu mara nyingi sana hata kwa utendaji wa kazi kwa usiku pia si usalama.
Zidi ya hao wanaopakia kwa mkono na sisi madereva. Kwanza hatua ya kwanza, mimi juzi hapa walinishambulia, unaona, na wakanijeruhi pale, tukaondoka tukaenda hadi polisi. Sasa kilichotokea ni kwamba wenyewe wanapotupangia kazi sisi tukapakia na mkono, wakati hapa kuna kijiko, na kijiko ukienda ukiingia pale kwa gari ni wepesi na gari inakuwa ni imara zaidi, lakini unapoingia kwenye mkono kwanza unapata matatizo sana, chuma kinaweza kikavunjika.
Sasa wakati sisi tunapoenda kupakia kwenye mkono tunapata athari nyingi. Kwanza kwamba ni gharama ipo juu sana. Umeona eh? Kwenye kijiko sisi tunapakia kwa shilingi 30,000. Lakini ukienda kwenye kijiko, ukienda kupakia kwa mkono, gharama yake inakuwa shilingi 70,000. Kwa hiyo inatukosti sana sisi madereva. Umeona? Alafu sasa kinachouma zaidi ukishaenda kupakia kwenye mkono. Umeona? Kwa maana hiyo gari inapaka mchanga sana.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya mifupa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Moi jijini Dar es Salaam imesema inatarajia kuzisaidia hospitali tano za rufaa kwa kutoa huduma za matibabu ya mifupa badala ya wagonjwa kutoka katika hospitali hizo kupelekwa moja kwa moja Moi. Akizungumza katika mkutano wa baraza la wafanyakazi wa Moi leo jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa Moi Dr. Othman Kiloloma amezitaja hospitali hizo kuwa ni Mwananyamala, Tumbi, Temeke, Ilala na moja ya mkoani Morogoro, ambapo chini ya utaratibu huo madaktari wa Moi watakwenda kutoa huduma katika hospitali hizo.
Kuja pale. Kwa hili likishafanikiwa, ina maana wagonjwa watakuwa hawaji moja kwa moja, unaweza kupata huduma za majeruhi, huduma za tiba ya mifupa wakiwa wapo katika maeneo ambayo ni jirani zaidi. Kama hii pilot study ikisucceed, ina maana baadaye tunaweza tuka roll over sehemu nyingine, lakini mwishoni tutakuwa tumeshafanya capacity building katika eneo hili, kwamba wale wataalamu wa ndani wa hospitali hizo watakuwa wanaweza kuweza kufanya na watu wakaweza kuamini kwamba wanaweza kutibiwa mifupa bila kufika Moi.
Kamilike. Lakini hiyo inakwenda sambamba na wafanyakazi ambao watakuwa wanatoa huduma. Sisi Moi tuna lengo la kujenga human resource capacity nzuri tu, lakini serikali imefanya maamuzi kwamba kuna wafanyakazi wetu wengine ambao tulikuwa nao itabidi waende sehemu zingine kutoa huduma. Kwa hiyo lile jengo likianza, shughuli zikianza pale, itabidi tuwe na mipango maalum kuhakikisha tunapata wale rasilimali kazi ya watu ambao wataweza kutekeleza majukumu yetu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanawake nchini Tanzania wameshauriwa kuacha kukaa majumbani na kulalamika juu ya hali ngumu ya maisha, badala yake wawe wabunifu wa kufanya shughuli zitakazowasaidia kuwaletea kipato. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kiuchumi wanawake, mafunzo yaliyoandaliwa na TGNP Mtandao na kuwakutanisha zaidi ya wanawake 50 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Lakini inabidi tuchukue hatua ambayo ina muono mpana, lakini tunahitaji tuchukue hatua ambayo itatusaidia pia kujenga zaidi network. Wanawake wasifanye kazi peke yao, wasifanye maswali za uwezeshaji peke yao. Kama tunafahamu kwamba wengi wameshajiunda kwenye vikoba, si kwenye vikundi mbalimbali vya uzalishaji, lakini pia tunataka pia vile vikundi viunde networks kubwa zaidi ambazo zinaweza zikafanya mambo makubwa zaidi.
Na tunataka kuwa wanawake waamini, na hasa watunga sera na wasimamia sera wajue kwamba hakuna sababu ya mwanamke kuto kufanya kitu chochote ambacho anaweza kufanya, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho mwanamume anaweza kufanya. Changamoto tu inakuwa ni kwamba wanawake wamenyimwa fursa kwa muda mrefu, na wanawake wamenyimwa elimu kwa muda mrefu, wanawake wamenyimwa exposure kwa muda mrefu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa ina.